Kuna changamoto kwenye biashara yako, usiende kupiga ramli, njoo madhabahuni. Madhabahu ni popote utakapodhamiria kuomba. Unaweza kubadili gari lako kwa dakika moja likawa madhabahu. Unaweza kubadili madhabahu. Unaweza kujitenga kwenye pembe ya ofisi ikawa madhabahu. Wito huu ni kuwaita watu wote, mcheni Mungu na kumtukuza. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Usisahau, pasipo Mungu hatuwezi kufanya neno lolote. Mpe utukufu, toa sadaka, toa shukrani, tamka ushindi katika kufanikiwa kwako. Kiburi kinapoota, kishushe katika madhabahu ya Bwana. Nenda mwambie Mungu, ni wewe uliyenifanikisha. Mwisho kabisa, Zaburi 20 fungu la 2 na la 3 anasema, akutumie msaada toka patakatifu na kukutegemeza toka Sayuni. Mungu akamtendee mtu yeyote anayesikiliza, akamtimizie Zaburi hii, akutegemeze toka Sayuni. Fumba macho tunapomwita Bwana ili aweze kutubariki. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutambua wewe ndiwe Mungu uliyetuumba. Katika madhabahu tunapata nguvu, katika madhabahu tunapata mafunuo, katika madhabahu tunapata kurejeshwa upya, katika madhabahu tunapata msamaha wa dhambi, katika madhabahu tunapata ushindi wa dhambi, katika madhabahu tunainuka tukiwa tumeshinda vita ya kiroho. Ninakutukuza maana kila ambaye yuko hapa, anayesikiliza, anayefuatilia, unakwenda kumpa ushindi katika madhabahu na kumpa nguvu ya pekee na kumtendea miujiza kwa sababu ya haki ya Kristo Yesu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.